Bishura, mwanangu, leo ni siku muhimu sana kwako. Kamata hii, fungua kitambaa hicho, kiweke vizuri, angalia. Haya, weka chini, chukua ndimu, kata hiyo ndimu, changanya humo. Huo ni mkojo wa beberu, beberu dume, beberu kubwa kuliko mabeberu yote kwenye mtaa huu. Hata likipita mtaa kule, huku harufu yake unaisikia. Kwa sababu nataka uwe gwiji wa uchawi kwenye mtaa huu, utakunywa huo mkojo wa beberu gwiji dhidi ya mabeberu mengine. Kunywa, kunywa, usiache, unabaki kidogo tu unamaliza mimi. Kunywa. Usikunje sura. Hii ni damu ya agano. Kunywa, kunywa, kunywa. Nimesema kunywa. Hii lazima tumalize mimi na wewe. Nipe na huo mkojo uliobakia. Hii ni kazi ya ulisi. Mimi nililisi kutoka kwa baba yangu na mama yangu. Baba yangu alilisi kutoka kwa babu yangu. Huu ni ulisi wenye thamani na ulio bora kuliko kitu kingine chochote ambacho nakurithisha. Nataka uwe gwiji wa uchawi, uingie popote, ufanye lolote, chochote utakachoamua kiwe ndani ya uwezo wako.
Sawa baba, nimekusikia. Nitathamini na kupenda tamaduni yetu na kuahidi nitaendeleza vizuri asili yetu. Nitajifunza kwa bidii hadi pale nitakapoweza kuifanya kazi hii kwa uadilifu.
Safi sana binti yangu. Sasa nakutaka nikutume kazi nyumbani kwa mzee Kidagaa. Kuna mgeni amekuja, hatuna taarifa naye huyo mgeni. Sasa kwa sababu wanaleta dharau, nataka umwendee ukamchukue ukamfanyishe kazi sana kwenye mashamba yetu kule, mpaka kesho akiamka ashindwe kwenda kazini. Akishindwa kwenda kazini kwake atakuwa maskini. Akiwa maskini, hiyo ndo furaha yetu sisi wachawi.
Baba, ondoa wasiwasi na hakikisha usiku huu wa leo mashamba yetu yote ya bondeni yanaisha. Sina muda wa kupoteza hapa, ngoja nisafiri.
Karibu katika mtaa wetu, mtaa ulioshindikana. Maendeleo ya mtaa huu yanasimamiwa na sisi wachawi. Huu mtaa unaendeshwa na sisi wachawi. Mgeni akija ni lazima tumkaribishe. Leo utakuwa punda wangu, nitakupanda, nitakuendesha, na ukifika shambani utalima vile vile. Kumbe upo vizuri kiasi hiki. Kama sio mguu wa mtoto basi ni msukumio wa chapati. Mbona unanitamanisha
Ningepita mbali ningeshuku, ningezepuka shari visa na vituko,
hivi? Kwa mfano nikilala naye, nikifanya naye mapenzi, kuna mtu yote atakayeniona saizi usiku? Hakuna atakayeniona
Usishawishike, ukisikia jina lako usiitike, usiupende, usihadaike, pita njia zote ila huku usipite.
hapa.
Mtaa wa wachawi, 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 mtaa wa wachawi, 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 mtaa wa wachawi, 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 mtaa wa wachawi, wachawi, wachawi.
Bishola, jana usiku majira ya saa 9 usiku niliamka nikaenda mpaka pale shambani nikaangalie ile kazi na yule kijana mmefikia wapi, lakini sikukuona wewe wala sikumuona yule kijana. Ili kuhakikisha tatizo ni nini, nikatoka mpaka nyumbani kwa mzee Kidagaa, bado sijakuona wewe wala yule kijana sikumuona. Bishola, najua umeniibia dawa yangu ya zamwamwa na ndio maana sijakuona. Niambie tatizo ni nini na kwa nini umeniibia dawa yangu?
Baba, yule kijana nahisi kwa wamiaga, maana nilivyoenda nilishindwa kabisa kumtoa kwenda kumlimisha shambani. Zaidi nimeambulia kunasa tu baba. Nilitamani sana msaada wako babangu na sikuupata. Kulivyokaribia kukucha, nilimwona Malukuba anapita na ndege yake akitoka kuanga. Hapo ndipo nikatoa ishara ya kutaka msaada. Malukuba akaja kuninasua, ndio nikapata kurudi nyumbani.
Pole sana binti yangu kwa changamoto na matatizo kunasa uliyoyapata. Pole pole utazoea. Hii kazi inabidi upate maiti ya mtoto mdogo ili upate kitovu chake. Ukishakipata kitovu cha mtoto mdogo, hakuna sehemu utakayoshindwa kufanya kazi, wala haya matatizo ya kunasa hayatatokea tena.
Sawa baba, nitashukuru sana nikifikia hiyo stage. Yaani itakuwa ndo furaha yangu.
Kwani hapa mtaani hakuna mtoto mchanga?
Hapana. Ila Mtaa nyuma hapo kuna msichana ana mimba kubwa tu, kama sio miezi 8 basi anajifungua siku mbili hizi hizi.
Basi hata hiyo mimba itatufaa kwa kazi yetu hiyo.
Majaliwa, hali ya nyumbani kwangu inatishia amani kaka, mpaka nahisi namtesa yule mtoto wa watu. Naomba unisaidie, unifanyie msaada nijikwamue kiuchumi.
Nijaribu kukwambia kitu kwanza, nijaribu kidogo kukwambia kitu. Mimi hapa nilikuwa na usafiri ambao nilimpa mtu mkataba. Sawa? Lakini kwa vitu ambavyo alivyonifanyia, roho yangu imekuwa nzito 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 kumpa mtu mkataba. Nimeona ni heri chombo changu kikae ndani niwe nakiangalia, ama nikipata safari zangu za hapa na pale niwe kinanisaidia niende na nirudi, niende na nirudi. Itakuwa ni vema zaidi. Na niwe mkweli tu, swala la mkataba kukupa wewe au nikupe wewe chombo itakuwa ngumu, nikwambie tu.
Kaka Majaliwa, binadamu sisi tunatofautiana, yeye yeye, mimi mimi. Mimi naomba unifanyie msaada, siwezi kabisa kukuangusha kwa sababu nina matatizo. Nina matatizo hapa nyewe, mke wangu anakaribia kujifungua siku za karibuni hivi, na mimi baba mia hata mia sina. Hivi itakuwaje mwanangu huyu atakuja kuishi vipi? Nifanyie msaada na kuomba ndugu yangu Majaliwa. Wakati wewe unawaza pikipiki ya kufanyia mizunguko yako midogo midogo, hebu nisaidie mimi kwanza pikipiki nifanyie kazi, ili mradi nijikwamue kiuchumi.
Sawa, nimekuelewa. Sina budi kukusaidia.
Alhamdulillah. Asante sana ndugu yangu Majaliwa.
Basi wewe nenda katafute mdhamini, utapokuwa freshi, umenielewa? Wewe nenda katafute mdhamini, nyaraka zipo ndani. Utapokuwa freshi utakuja.
Nashukuru sana ndugu yangu Majaliwa. Hii hali kwa kweli mimi sitoweza kuivumilia. Kwa cha kufanya mimi nitaenda kumfuata mke wangu, ndo atakuwa mdhamini wangu.
Hapana, usimsumbue shemeji, kwani hali yake aliyokuwa nayo na kumsumbua kwenye swala hili hapa itakuwa si vema. Wacha mimi niingie ndani nikachukue mkataba, tutamfuata kule alipo, tutaenda kumsainisha. Mambo mengine yote tutamaliza.
Nashukuru sana.
Haya basi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yeah. Oh, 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 yeah. Nyakati zipi,
Bishora, karibu.
Asante. Naona mwenyewe umelala unapunga upepo.
Uko ndani joto hatari, mpaka hizo feni zingine zinakaa zifanyi kazi.
Najua hili kweli lazima ndani kwa kuna fukuto. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi sijambo, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu si jambo. Nilikuwa napita nikaona ngoja nikamsalimie shoga yangu, nikajua labda nitakukutosha jifungua.
Wapi shoga yangu? Bado sijajifungua, ila siku zilizobaki ni chache zinahesabika. Inshallah nitajifungua.
Mwenyezi Mungu akusaidie ujifungue salama, maana naona ushachoka kugarauka garauka.
Amina.
Ni samani niko naomba nisaidie maji ya kunywa.
Haya, ngoja nikakuchukulie.
Sawa.
nyakati zipi nitamjua rafiki wa kweli kwa wakati wa dhiki? Nitamjua rafiki hodari wakati wa shida, atanifaa kwenye matatizo. Ikiwa nimeshindwa.
Maji yenyewe hata hajapata baridi sana. Friji yenyewe nimechelewa kuiwasha.
Hata usijali.
Yaani WaTANESCO wakitukatia umeme mbona watatuua? Maana kwa ile joto tutakuwa kama tunakunywa chai.
Asante shoga yangu, maana nilikuwa na kiu hatari.
Haya.
Sasa Nuru, mimi naomba niende shoga yangu, maana nimepita tu kukusalimia mara moja, wala sio mkaaji, naondoka.
Abe. Haya sawa, nashukuru Bishoro kwa kuja kuniona. Uwe basi unakuja tunapiga story.
Hata usijali, nitakuwa nakuja shoga yangu, hata usijali. Ondoa shaka kabisa.
Haya sawa. Haya. Haya, mimi hata sikutoi.
Haya, mna shida pumzika mama Kijacho.
Haya sawa, kwa hiyo.
Haya.
Kwani rafiki ni yupi ananifaa kwenye raha? Tukipendeza kwa suti, vipepeo tunapaa. Kwani rafiki ni yupi anayecheka nikipata? Au rafiki ni yupi anayelia nikikosa? Niangaze liwapo giza, nikukwamue ulipokwama.
Mambo
Poa, mzima?
mzima sio?
Mimi niko poa.
Mbona dada kama namjua au nitakuwa namfananisha? Hapana, nitakuwa namfananisha.
Bora ningepita mbali, ningeishuko, ningezepuka shari, visa na vituko. Limenizonga zohari, nuksi na vitisho. Ona sina fadhali, kila siku matatizo. Usizoge, usishawishike, ukisikia jina lako usiitike, usiupende, usihadaike, pita njia zote ila huku usipite. Mtaa wa wachawi, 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 mtaa wa wachawi,